Naam, mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Waathiriwa wanasema lori lililohusika katika mlipuko wa gesi ulipotokea baada ya lori lililokuwa limebeba gesi kulipuka katika mji mkuu wa Kenya Nairobi lilikuwa likivuja kwa muda wa saa moja. Ripoti zinasema kuwa mmiliki wa lori hilo alijaribu kuliwasha lori hilo na ndio likasababisha mlipuko huo, wamenukuliwa wakisema mashuhuda wa tukio hilo. Ni miongoni mwa magari ambayo yaliharibiwa kabisa. Wachunguzi wangali katika eneo la tukio hadi hivi sasa. Wakati hayo yakichomoza, wakazi wa eneo la makazi la mradi huo Embakasi kusini mashariki mwa Nairobi wameeleza kushuhudia matukio ya kutisha ya vitu vya chuma vilivyoruka, ikiwa ni pamoja na sehemu za gari, mitungi ya gesi na kontena la usafirishaji kufuatia mlipuko mkubwa. Jacqueline Karimi mwenye umri wa miaka 35 akinukuliwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC alikimbia nje ya nyumba na kulala kwenye lami, hatua ambayo huenda ilimuokoa. Alipata majeraha ya moto kwenye mkono wa kulia hadi begani na mguu wa kulia. "Nilimwona mwanamke akiwa ameshika moto, lakini hatukuweza kumsaidia. Kila mtu alikuwa akikimbia." Jacqueline alisema amesikia kuwa mwanamke huyo alifariki dunia kutokana na majeraha yake. Mlipuko wa kwanza ulipotokea, Jacqueline alisema kwamba mlinzi wa jengo hilo aligonga milango kwa hasira na kuwaamuru wakazi watoke nje. Watu walikuwa wakipiga kelele na wengine wakipiga kelele moto. Jacqueline alisema gesi ilikuwa inawaka katika sehemu tofauti ikichoma chochote ilichopata njiani. Wakati hayo yakitokea, serikali ya Kenya imepanga kutoa kodi ya miezi miwili kwa manusura ambao nyumba zao zilibomolewa katika mlipuko huo. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameviambia vyombo vya habari nchini humo. Bwana Mwaura aliongeza kuwa akina mama 9 wasio na wanaume na watoto wao 21 wanahifadhiwa kwa muda katika shule ya mafunzo ya urubani iliyopo karibu. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.